Mheshimiwa Rais na viongozi wote, andũ aitũ mũrĩega, masaa imeenda sana. Mheshimiwa Rais, kwanza nikubalie nishukuru kanisa. Nafikiri Anglican Church of Kenya is one of the denominations that has shown a good example of how a faith-based institution should take care of its followers. Na mimi nasema hivi, I'm not a member of the ACK Church, but I know not many churches can match the work that the ACK Church has done across our country, not only to preach the gospel of Jesus Christ and convert people to Christianity, but also transforming their lives by empowering them and providing them with socio-economic support. Ndio unaona hii mradi, Mheshimiwa Rais, hii mradi ya kanisa hili ni mradi ambaye watakodisha nyumba, pesa wapate, waempower vijana, waempower waumini wao, wapate revenue na ita reduce pressure kwa waumini kutoa kila siku. So mimi nasema kwa bishop wetu, Bishop Gerard Mureithi na Bishop Emeritus Kagunda na leadership yote na waumini wa Mount Kenya West ACK Diocese, pongezi kwa kazi nzuri. Na Rais, asante kwa sababu tumesikia wewe ndio umesaidia hawa kiasi wakati walikuwa wakianza, na waumini nao wakasukuma mahali walipata. Kwa hivyo hata kama tuko kanisani, Rais, unikubalie niseme ACK, ACK, ACK Mount Kenya West Diocese ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Wacha nisikie duru ya ACK, duru ya ACK, duru ya ACK. Jambo ya pili na ya mwisho, Mheshimiwa Rais, unajua mimi nimesikia hapa viongozi wameongea, viongozi wengi sana wametaja mambo ya maendeleo, na tunashukuru ile maendeleo tumepata katika sehemu hii. Mimi nikiwa hapa Othaya na nikiwa Nyeri, ninafurahi sana kwa sababu ule mbunge mwanzilishi wa zamani hapa, Mzee Mwai Kibaki, is a leader we respect. We respected him when he was alive. We respect him even in his death. Kwa sababu alitufunza ile siasa kidogo ambayo saa ingine tunajaribu kuimplement. Tulisoma kwanza na yeye, alafu wewe rais ukachukua usukani baadaye ukatuendeleza kidogo. Because Mwai Kibaki taught us that a leader is not about the noise you make, and it's not about how many people you harass. It's not about show off. It's about impacting lives and changing the well-being of the people. And Mr. President, in this region, just like the late President Kibaki did for us, we are proud of what you're doing for Othaya, what you're doing for Nyeri, and what you're doing for this region and for Kenya. Na kwa sababu niko nyumbani leo, mimi nimeongea sasa like one of the local leaders na kushukuru rais. Wacha sasa ni introduce wasimame PSs wetu kabla hatujaalika rais atuzungumzie. Tuko na PSs wengi hapa. PSs wasimame kwanza. Pigieni makofi Alex Wachira, PS for Energy. Anatoka hapa Nyeri. PS Anne Wang'ombe, PS for Gender and Affirmative Action, anatoka hapa Nyeri. PS Caroline Karugu anatoka hapa Nyeri, PS for EAC Affairs. PS Betsy Muthoni, PS wa Blue Economy anatoka Tharaka Nithi. PS Mary Muthoni anatoka Kirinyaga, ni PS wa Public Health. PS Patrick Mariru, PS for Defense, anatoka Laikipia. PS Salome Muhia, PS for Correctional Services, anatoka Kiambu. PS Elijah Mwangi, PS for Sports and Youth Affairs, anatoka Murang'a, na PS Patrick Kilemi, PS for Cooperatives, anatoka Meru. Umeona vile ma PS wamesambazwa huku kwetu? Rais Ruto ni fire si fire? Tuko vile vile na ule secretary to the cabinet, ule ako na minutes ya cabinet ya Kenya, zile minutes ya cabinet ambaye ni top secret, karani mkuu wa mawaziri, msichana wetu Mercy Wanjau ndiye huyu hapa. Rais amefanya maneno ama hajafanya? And for those who doubt, it is possible to include the entire Kenya in leadership, because the same way the president has given us opportunities in this region, it is the same way for the people of the coast, the people of Western, Nyanza, Northeastern, Rift Valley. Mr. President, continue uniting our country and giving us an inclusive government, and Kenya will help us, you will help us to move Kenya to the next level. Tuko vile vile na, if there are any chairpersons or parastatals and CEOs, msimame tafadhali. Mary Wambui, huyo ni chairperson wa Athi Water, anatoka Kiambu. Dada yangu mkubwa pale, Wambui wa Othaya, ndiye chairperson wa Street Families Rehabilitation Trust Fund. Njagua anasema ni mtu ya Nairobi lakini ni mtu ya Nyeri hapa. Charles Kanyi Njagua, huyu ni ombudsperson, Commission for Administrative Justice. Iko CEO wa NGEC, National Gender and Equality Commission. Msichana mdogo sana hapa amepewa kazi na rais, anaitwa Purity Ngina wa kutoka hapa Nyeri. Who is that? Yes, Madhai Nguo Thuo Wangoro, ule wa Nairobi. Ah, okay. Yes, Wangoro. Nasimamia nini? Ngafu. Director wapi? Asante. Very good. Who is the other one? Wanguku. Huyu Gichuki namjua. Yule ni CEO wa hapa tena Waterworks and asante sana. Very good. Kwa hivyo tuko pia na commissioners. Wapi Margaret Karungaru Gachagua? Ehe, huyu anaitwa Amos Chege. Unasimamia nini? Eh? Nairobi Rivers Commission. Bishop Kagunda hata yeye ni chairperson, ameteuliwa na rais. Na pia tuko na, ni ile ya sports ama ni gani ya Bishop Kagunda? Anti-Doping Agency ndiye chairperson wa kuzuia wanamichezo kutumia madawa ya kulevya kuharibu miili yao. Tuko pia na Commissioner Margaret Karungaru, hakufika leo, I thought alikuwa kwa hii list, lakini anatoka hii county. Tuko na Gakenia Tourism Authority, tuko pia na Njagua nimesema, na tuko na Nick Mwangi, Mary Wambui nimesema, Wangoko Maina Kamuru, Director KICC, Alison Wangoro, Biovax na jamii na hao wengine wote. Asanteni sana. Commissioner nani sijataja, commissioner gani? Simame. Wewe ni commissioner pia? Si wewe ni senator? Huyo ni commissioner kwa Parliamentary Service Commission. Huyu ndiye analipa mishahara ya wabunge na wale watu wanafanya kazi bunge, hata speaker Mshahara yake huyu ndio analipa. Huyu mtu ni fire si fire? Ni noma si noma? Naomba tusimame tukaribishe rais jameni. Asanteni sana, karibu Mheshimiwa Rais. Pole sana, muda umeenda. You are welcome, Your Excellency.
Asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Baba wetu Askofu Gerald Mureithi na Askofu Emeritus Joseph Kagunda, viongozi wote wa kanisa, viongozi wote wakiongozwa na Deputy President hapa, ndugu wananchi na washirika wa ACK, watu wa Othaya na Nyeri, hamjambo? Andu aitu muriega? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi ya kufika hapa Nyeri kwa mara nyingine tena. Nilikuwa hapa Nyeri miezi chache iliyopita, na leo nimepata nafasi, vile mmesikia, Askofu Gerald aliniuliza nije tufungue pamoja mjengo huu ambao umejengwa kwa ajili ya vijana wa sehemu hii